Asante sana.
Imekuwa mechi ya namna gani? Mara ya pili mfululizo Dickson Job anaendelea kutawala.
Hawa wana mipango yao tu, mipango yao ya Kiswahili Swahili tu.
Mpango gani?
Jobu ana mipango ya ovyo ovyo.
Acha basi.
Hata mechi yenyewe ukiangalia, si umeona? Kwa hiyo
Hebu elezea kiundani, uko ndani hapo unaona.
Hawakustahili kushinda hii mechi.
Kwa nini?
Wewe si umeangalia mechi vizuri, umeangalia. Unahisi ameshinda kwa sababu gani?
Job anapata penalti.
Hebu ona. Kipa anaruka huku makusudi anafanya hivi. Hadi mayai kapata penalti kweli?
Kipa anakudaka penalti.
Hadi mayai kweli anafanya.
Mlikuwa hamjategemea kwamba Job angeweza kufanya pengine maajabu tena leo?
Tulitegemea mechi kumaliza dakika 90, sema kwa bahati mbaya imetokea tumetoka 1-1 na kwenda matuta, matuta ana mwenyewe. Kwa hiyo sisi lazima tu zile penalti zinazopigwa ndio chuma zaidi.
Lakini safari hii mmeepuka zile goli 6 ambazo alifunga msimu uliopita. Pengine ni ubora wa kikosi chenu au kocha Haji Manara?
Sita sio kwamba tufunga walituzidi bwana. Sita kwa sababu sisi timu yetu iko na viongozi wakubwa na vitambi ndo wameanza wamecheza, ndio maana sita zimeingia. Kwa hiyo sisi leo simuona vitambi noma hapo wote.
Na leo.
Kwa hiyo game imepigwa.
Sawa, ukimzungumzia Haji Sunday Manara msimu huu, Kibwana amesema anashusha kocha mwenye CV ya kutosha. Ubora wake, lakini pia hebu muelezee ni kocha namna gani?
Naweza nikasema ni kocha mzuri kwa sababu kaja vizuri, hata timu imecheza vizuri, kapanga timu vizuri, sababu pia kazifanya vizuri. Kwa hiyo na imani atakuwa na muendelezo mzuri.
Kwa kocha anafaa kwa misimu inayofuata au tena mnabadilisha? Maana mueleweki.
Kocha ndio huyo, tubadilishe, tubadilishe.
Mbadilisha. Kwa Edo? Edo naye alikuwa msaidizi pale kwenye benchi.
Wote wako super kabisa. Yani
Unamwombaje sasa Kibwana kuelekea msimu unaofuata? Maana ni kama ameshaona kama nyinyi mwembe wa uani anapiga tu.
aishi mpaka aishe.
Mtakuja kulipiza kisasi.
Lazima 100%.
Uhakika. Shukrani sana.
Asante.